Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi. Wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim, wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala fi muhkami kitabihi, a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana liman kana yarju Allaha wal yawmal akhir wa dhakara Allaha kathira. Sadaqa Allahu al-azim. Ndugu zangu watukufu Waislamu, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwafikia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa, wakati ambao baadhi ya ulamai wamesema dua hujibiwa, kwa lengo la kukumbushana yale ambayo kwamba ni mema na kukatazana yale ambayo ni maovu. Tumuombeni Mwenyezi Mungu kabla ya kuzungumza chochote, wagonjwa awape afya, walio vitandani Mwenyezi Mungu awainue salama, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao, wenye dhiki Mwenyezi Mungu awaondolee dhiki zao, wenye madeni awasahilishie kulipa madeni yao, na sisi ambao tuko hai tumuombeni Mwenyezi Mungu atupe mwisho mwema ukifika wakati wetu wa kuitikia mwito. Mwanadamu hupitikiwa na marhala matatu katika maisha yake. Marhala ya kwanza ya mwanadamu hupitiwa na marhala ya udhaifu. Marhala ya udhaifu tunaloizungumzia ni kile kipindi mwanadamu au mtoto amezaliwa, na sote twajua kipindi kile mtoto huwa hali gani. Mtoto huwa twaweza tukasema yuko kama ujiuji, hawezi kujisaidia kwa chochote. Hata wewe mwenye kumbeba wakati mwingine waona ni kama nikimshika hivi namuumiza, kwa ile hali aliyokuwa nayo mtoto kama huyu. Marhala hii ndani ya Qur'ani imeitwa marhalatu dhafi, ni marhala ya udhaifu. Mtoto ni dhaifu kiasi cha kwamba akitambaliwa na mdudu, akiumwa na mdudu, akiwashwa na mahali katika ngozi, hawezi kujisaidia, ni mpaka mzazi awe atamsaidia mtoto kama yule.
Akiumwa na tumbo hawezi kujieleza, ni mzazi mwenye kukadiria, labda yuumwa na tumbo, labda mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu akimpa umri mwanadamu hutoka katika haya marhala ya udhaifu akaingia katika marhala ya nguvu. Marhala ya nguvu tunayoizungumzia ni ile marhala mwanadamu aweza kujitetea mwenyewe, aweza kupigana, aweza kwenda mbio, aweza kufanya hili na hili katika marhala hiyo. Marhala hii ndani ya Qur'ani imeitwa ni marhalatul quwwa. Kisha mwanadamu ikiwa Mwenyezi Mungu amempa umri, mwanadamu huingia katika marhala ya tatu. Marhala ya tatu yafanana na marhala ya kwanza, lakini marhala ya kwanza alipokuwa ni dhaifu, mwanadamu alikuwa yuelekea katika nguvu. Marhala ya tatu ambayo vile vile ni ya udhaifu, mwanadamu huwa yuenda kumalizika. Marhala hii ya tatu ni marhala ambayo mwanadamu hajiwezi. Mwanadamu yule ambaye alikuwa aweza kujitetea kufika mahali hawezi tena kujitetea. Mwanadamu yule ambaye alikuwa na uwezo wa kwenda mbio hufika marhala hawezi tena kwenda mbio. Mwanadamu yule aliyekuwa akiweza kusimama masaa matatu manne hufika mahali hata kuswali lazima aswali kwenye kiti. Marhala hizi tatu zimetajwa ndani ya Qur'an. Mwenyezi Mungu akasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin, Mwenyezi Mungu ndiye ambaye aliwaumba nyinyi mwanzoni min dha'fin, kutoka katika udhaifu, marhala ya kwanza. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, marhala ya pili. Kisha mwanadamu hutoka katika marhala ya udhaifu akaingia katika marhalatul quwwa. Mwenyezi Mungu asema, thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha mwanadamu hutoka katika marhala ya nguvu akaingia katika marhala ya udhaifu pamoja na kutokwa na mvi. Ndugu zangu, hii ndio mipango ya Mwenyezi Mungu. Atakayekufa mapema asizipate marahili hizi ni kwa sababu umri wake ulikuwa ni mfupi. Lakini kwa yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa umri mrefu, lazima apitie marhala hizi, lazima apitie marhalatu dhaifi, aje aingie katika marhalatul quwwa, kisha arudi tena katika marhalatu dhaifi. Na baada ya marhalatu dhaifi ya tatu, mwanadamu ni kuondoka duniani, kwa sababu hana tena nafasi ya kubakia katika dunia kama hii. Sasa ndugu zangu, katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam asema, laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina. Mtume asema si katika sisi Waislamu mtu mzima ambaye amefika marhalatul quwwa, ambaye amefikiria marhalatul dha'fi ya pili, si katika Waislamu mtu mzima huyo ambaye hatomhurumia yule ambaye yuko katika almarhalatul ula, katika marhalatul dha'f. Yani si katika Waislamu mtu mzima ambaye atamuona mtoto mdogo pengine yuwasumbuka, yuwatatizika, ana njaa, yuwalia, mtu mzima yule asimhurumie yule mtoto mdogo, huyo si katika Waislamu. Lakini si hapo tu, wa ya'rif haqqa kabirina, lakini pia huyu mtoto huyu ambaye tumzungumzia, ambaye hatambui hishma za wale walioingia katika marhala ya tatu, wale walioingia katika marhala ya udhaifu na mvi, ikiwa yule aliye katika marhalatul quwwa Hatawatambua wale akawapa haki yao, Mtume asema sallallahu alaihi wasallam, huyo pia si katika Waislamu. Na hii ndugu zangu ndiyo uadilifu wa Uislamu. Uadilifu wa Uislamu ni kwamba kila mmoja amewekwa katika haki yake, amewekwa katika nafasi yake. Mtoto mdogo amewekwa katika haki ya kuhurumiwa. Laisa minna man lam yarham. Mtoto mdogo hakupewa nafasi ya kuheshimiwa, mtoto mdogo amepewa nafasi ya kuhurumiwa, kwa sababu kuhurumiwa ndilo ambalo kwamba lachukuana na mtoto mdogo. Mtu mzima hakuwekwa katika nafasi ya kuhurumiwa, amewekwa katika nafasi ya kuheshimiwa. Wa ya'rif haqqa kabirina, kwa sababu heshima kwa mtu mzima ndiyo inayochukuana kulingana na nafasi yake. Ndugu zangu Waislamu, hawa watu wazima hawa ambao Mtume amesema laisa minna man lam yarham saghirana wa yuwaqqir kabirana, au katika riwaya nyingine wa ya'rif haqqa kabirina. Hawa watu wazima nataka tuwagawanye katika mafungu matatu, kwamba hawa watu wazima mafungu matatu lazima waheshimiwe. Na twayazungumza haya kwa sababu ndugu zangu, kama kuna kitu ambacho Uislamu umepigania ni heshima, na kama kuna kitu leo kimeondoka ni heshima. Twaishi katika ulimwengu cha mbele cha watu, katika hizi musalsalati hizi movie za Kiarabu utaona wasema twaishi katika ulimwengu wa alghaba, katika ulimwengu wa mwituni. Ulimwengu wa mwituni una kanuni yake. Kanuni za wanyama mwituni sio kanuni za binadamu mijini. Kanuni za wanyama mwituni, mume nguvuze. Kanuni za wanyama mwituni ni mume nguvuze. Simba atamla yule ambaye kwamba aona ni dhaifu kuliko yeye. Fisi atamla yule ambaye amuona ni dhaifu kuliko yeye. Mwenye nguvu kuliko yeye hawezi kumla, kwa sababu ajua sina nguvu ya kumla yule. Na yule mnyama dhaifu yule ambaye akimuona simba yuenda mbio, yule swara ambaye yuwapelekwa mbio na chui, na yeye kuna mnyama ambaye ni dhaifu mbele yake, na yeye akimuona huyo. Hii ndiyo kanunul ghaba, kanuni ya mwituni ni hiyo. Usende ukatunga sheria zako, ukatunga sijui katiba, ukawapelekea mwituni. Hakuna kanuni isipokuwa ni kanuni ya mume nguvuzi. Kwa binadamu ndiyo kuna kanuni, na miongoni mwa kanuni tulizowekewa na Uislamu ni heshima. Mtu mzima wa kwanza katika kuwagawanya, ambaye ndugu zangu ni lazima aheshimiwe, ni wale kibaru sinni, watu ambao wametushinda miaka. Watu waliotushinda miaka, ndugu zangu watukufu Waislamu, kuwaheshimu si ombi kwamba wao waomba, ni Uislamu umekuamrisha ufanye. Yule mtu ambaye wamuona leo ni mtu mzima yuwatokwa na mvi, yule mtu ambaye wamuona leo ni mtu mzima yuwatembea na fimbo, yule ana haki wewe umtekelezee, na haki yake ni wewe umheshimu, kama ambavyo yeye ana haki kwako wewe na haki yake ni kukuhurumia wewe. Na ndio utauona Uislamu. Tunaposema Uislamu ni dini imefundisha adabu, utauona Uislamu hawa watu wazima wazima hawa ambao kwa bahati mbaya wakati mwingine hukosa nafasi katika maisha yetu, hawa watu wazima Uislamu umewatambua, Uislamu umewaheshimu. Kwa mfano, Uislamu umewaheshimu watu wazima katika swala. Si sawa ndugu zangu, si sawa. Leo swala inapokimiwa kwa mfano, ikawa huku mbele ni vijana vijana, watu wazima waswali nyuma, si sawa. Usawa Watu wazima wao ndio waswali huku mbele, vijana wao ndio waweko nyuma nyuma. Na hii ndugu zangu ni hadithi ya Mtume. Mtume sallallahu alayhi wasallam swala ikikimiwa, wakati akiwalinganisha maswahaba alikuwa akiwaambia liyalini minkum ulul ahlami wan nuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum, watakaokuwa nyuma yangu wawe ni wale ulul ahlam, wale ambao ni watu wazima akili zao zintulia, wanuha. Mtume asema thumma alladhina yalunahum, kisha ni wale watakaofuatia, thumma alladhina yalunahum, mpaka mwisho nyuma hubakia wanawake. Huu ndio mpango wa Mtume, na ndiyo maana unaposoma vitabu vya hadithi, unapoelezewa kuhusu msikiti wa Mtume, tumezungumza mara nyingi kwamba msikiti wa Mtume ilikuwa ni moja kwa moja, si kama leo kuna juu na chini, sijui kuna kwa wanawake. Zamani watu wakiswali hutangulia watu wazima hapa nyuma, hapa nyuma ya imamu. Baada ya watu wazima huwa mabarobaro, baada ya mabarobaro huwa ni watoto wadogo, baada ya watoto wadogo sasa kule nyuma huwa ni wanawake. Liyalini minkum ulul ahlami wannuha thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum. Kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam yeye mwenyewe ndiye aliyewatambua watu wazima na hakuwadharau watoto, kwa sababu hawa watoto ambao leo tunawaona ni watoto, na wao baada ya miaka 30 40 watakuja katika kundi la watu wazima, kipindi ambacho wale watu wazima watakuwa hawako duniani. Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ataka mambo yaende kwa mpangilio. Swala inapokimiwa, kwanza kusimamia watu wazima, ndiyo kuje mabarobaro, kuje watoto, na kama ni misikiti hii yetu, nyuma ndiyo kusimame wanawake. Huu ni upande wa swala. Hawa watu wazima hawa, Uislamu umewatambua mpaka kuzungumza. Uislamu umewatambua mpaka kuzungumza. Mtu mzima ndiye anayetangulia kuzungumza. Waliondoka masahaba wawili baada ya fathi Khaybar. Waliondoka masahaba wawili, Abdullah ibn Sahl na Huwayisa ibn Mas'ud. Wakenda kwenye ardhi ya Khaybar, kuna farasi walikuwa wakimtafuta. Walipofika Khaybar, kila mmoja alichukua njia yake. Walikubaliana, wewe nenda huko ukamtafute, mimi nitakwenda huku, kisha baadaye tukutane hapa hapa. Kila mmoja akaenda upande wake. Huwayisa aliporudi hamuoni Abdullah ibn Sahl, akaamua wacha niende kule kule mwenzangu alikokwenda. Akifika akamkuta Abdullah ibn Salim yuko pumzi za mwisho, yuwakata roho na damu yammiminika, kuna watu wamemuua. Huwayisa afanye nini? Huwayisa akamtafuta ndugu yake Muhayyiswa ibn Mas'ud, na akamtafuta ndugu yake huyu aliyeuliwa Abdurrahman, aliyeuliwa ni Abdullah ibn Sahli, akamtafuta ndugu yake ambaye ni Abdurrahman ibn Sahli, wakasaidiana wakamzika ndugu yao, kisha wakaondoka wote watatu kwenda kwa Mtume kwenda kueleza kilichotokea. Walipofika mbele ya Mtume, ni nani anayefaa kuanza kuzungumza? Abdurrahman ibn Sahli ni mdogo wao, kwa kuwa aliyeuliwa ni ndugu yake tu, yeye ni Abdurrahman ibn Sahli na aliyeuliwa ni Abdullah ibn Sahli. Akajichukulia kuwa yeye ndiye mwenye haki ya kuzungumza, akaanza kuzungumza mbele ya Mtume. Alipoanza tu, Mtume akamwambia kabbir kabbir. Hadithi katika Bulughul Maram mtaipata katika Babul Qasama. Kabbir kabbir, maana yake aanze kuzungumza mkubwa, aanze kuzungumza mkubwa. Akaanza kuzungumza Huwayisa, akaanza kuzungumza Muhayyisa, kisha akazungumza Huwayisa, kisha ndo akazungumza Abdurrahman ibn Salim. Mpaka kuzungumza si heshima. Mahali kuna vibarobaro na kuna watu wazima, Hawa mabarobaro ndio ulimi mrefu, wao ndio wajuao kila kitu. Si kwamba ni makosa kuzungumza, lakini akitaka kuzungumza aombe ruhusa kwa wazee, au wazee wamwambie hapa tulipo tumekuwakilisha wewe, zungumza. Mtume ameletewa tende sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna mtu amemleta Mtume tende katika kibakuli, na Mtume ameketi na masahaba wengi, miongoni mwa walioko ni Sayyidina Abubakar yuko, Sayyidina Umar yuko, na miongoni mwa waliokuweko ni Abdullah ibn Umar, mtoto wa Sayyidina Umar. Mtume alipopewa zile tende, Mtume akaanza kuzila. Na ada ya Mtume hula moja mbili akawakaribisha masahaba, lakini siku hii Mtume akashika tende ya kwanza akala, akashika ya pili, hajawakaribisha masahaba. Kisha akamwambia masahaba, nielezeni ni mti gani ambao umefanana na Muislamu, umefanana na mu'min? Nielezeni ni mti gani uliofanana na mu'min, majani yake hayaanguki ila ni manufaa, sijui mti wake ni manufaa, matunda yake ni kila kitu katika huo mti ni manufaa. Sasa masahaba kila mmoja kama angalia mwenzake, nini yule mwingine ni mwembe, Mtume wala tulete kiangalia masahaba, yule mwingine, yule mwingine, masahaba wote wakashindwa kujua ni mti gani. Abdullah ibn Umar ni kijana mdogo, katika majlis babake yuko. Abdullah ibn Umar akaangalia, kwa nini Mtume yuwala tende na kutuuliza hili swali? Yaonekana huu mti tende. Sasa akafikiria, nizungumze ni mtende wakati babangu hajasema, wakati Sayyidina Abubakar mtu mzima, mimi kijana niseme ni mtende? Akanyamaza. Mtume akala zile tende, kisha kumaliza akamwambia innaha nakhla, lile lile jibu ambalo Abdullah ibn Umar alikuwa analo, Mtume akalisema hilo hilo, innaha nakhla, ni mtende. Walipoondoka, Abdullah ibn Umar akamshika mkono babake akamwambia tena, baba, mimi nilikuwa najua kuwa ni mtende, kwa sababu Mtume kutuuliza na huko yuwala tende, mimi dhana yangu ilinipiga tu huu ni mtende huu. Saidna Umar akamwambia, mbona hukujibu? Akamwambia, ni kwa sababu niliona watu wazima, nilikuwa mbele ya watu wazima hawajazungumza, mimi mtoto nizungumze. Angalia heshima ambayo masahaba wameipokea kwa nani? Kwa wazee wao, na wazee wao wameipokea kwa Mtume. Amwambia babake, nimeona haya nizungumze mimi mtoto, wakati katika majlis babangu wewe huko, Saidna Abubakar yuko na watu wengine watu wazima wote hawajasema, mimi tu ndio. Saidna Umar akamwambia, na lau ungelitamka ukapata mbele ya Mtume, ningelifurahi mimi kuliko kupata kadhaa na kadhaa. Huyu ndiye Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea masahaba. Zamani masahaba wadogo walikuwa wakijijua kwamba kuzungumza mbele ya watu wazima ni mpaka wapewe ruhusa na hao watu wazima, na ndiyo Abdullah ibn Umar ashindwa kuzungumza mbele ya babake kwa sababu hajapewa idhini na nani? Na babake, na jawabu anayo lakini hakulizungumza. Hawa watu wazima, ndugu zangu, Uislamu haukuwatambua tu katika swala la mazungumzo, bali Uislamu umewatambua katika kila mahali, mpaka ndani ya swala. Uislamu umetufundisha lau mtu mzima ndiye aijuaye Qur'an, huyo ndiye apitishwe kuswalisha. Na lau watu wazima wawili, wote wawili Qur'an yao ni nzuri, Uislamu umetufundisha tumtangulize yule ambaye ni mtu mzima zaidi. Lakini ndugu zangu, si katika huko peke yake, na hata katika muamala pia Uislamu umetufundisha tuangalie watu wazima. Mtume amelala siku ya pili, aambia masahaba, jana usiku niliota napiga mswaki. Wakati napiga mswaki, wakaja watu wawili wakautaka ule mswaki, mmoja mkubwa mmoja mdogo. Mtume asema fadafa'tuhu ila al-asghar, nikauchukua ule mswaki nikataka kumpa yule mdogo. Mtume asema usingizini nikamsikia mtu ananiambia kabir kabir, kwanza mpe nani? Mkubwa kabla ya mdogo.
Mtume akauchukua ule mswaki akampa ule usingizini, akampa ule mkubwa akapiga, kisha akachukua ule mswaki akampa ule mdogo na akafanya nini? Akapiga. Na ndiyo maana ndugu zangu Waislamu, Uislamu umewafanyia kwa kuwasikitikia watu wazima, Uislamu umewafanyia takhfifu katika ibada, Uislamu umewahurumia watu wazima, Uislamu umewafanyia kila sampuli ya jambo ambalo ni la kuwanufaisha hawa watu wazima, kwa sababu dini yetu ni dini ya heshima. Barubaru ambaye hana heshima, hata ikawa ni khamsu salawati, hana nafasi katika dini yetu. Barobaro ambaye aweza kumuona mtu mzima akamtukana matusi ya nguoni mpaka mtu mzima akaona haya yeye akaondoka, kisha barobaro huyo amekuja msikitini, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, amesujudu subhana. Wewe huna nafasi katika dini yetu, kwa sababu Mtume asema laisa minna man lam yarham saghirana wa ya'rif haqqa kabirina, si katika sisi. Swali kuwa na pandikizi la sijida, lakini muda wewe barobaro huna heshima na hawa watu wazima. Uislamu Mtume asema laisa minna. Sasa kama wewe si katika Waislamu, tafuta wewe nafasi yako ni katika kina nani. Hii ndugu zangu ni kundi la kwanza katika wale kibar ambao tumesema tugawanye mara tatu. Kundi la kwanza tumezungumza ni hao kibaru sin. Kundi la pili ndugu zangu ni wale kibaru qadri, watu ambao wana vyeo. Ndugu zangu, Uislamu haujasema ya kuwa akija kiongozi asipewe nafasi. Mathalan leo tuko msikitini hapa, leo ataingia gavana wetu hapa, ni haki tumtambue na aheshimike. Leo ataingia mbunge, ni kiongozi. Uislamu haujasema maadamu yeye ni mbunge yatawali mambo ya dunia, basi nyinyi sasa mkimuona la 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 la, ndugu zangu, Uislamu umetufundisha anzilu nnasa manazilahum, wawekeni watu katika daraja zao. Na wala mimi sizungumzii kwamba ni gavana Muislamu wala ni mbunge Muislamu. Lau yatokea leo yatokea kwamba rais wa Kenya yuwaje na si Muislamu, ataka kukutana na watu wa eneo hili la Swalihina, kwenda kuketi tumsikilize, kumkaribisha na kumpokea, si ukafiri, ni katika anzilu nasa manazila, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa akiwapokea na akiwaheshimu mpaka watu wasiokuwa Waislamu. Tutasoma sisi katika sira kwamba Mtume alipotumilizwa mwanzo mwanzo alitoa masahaba wakaenda Habasha. Tusoma hili jambo. Mtume aliwatoa masahaba wakaenda Misri katika baadhi ya wale kule Habasha. Yule An-Najashi aliwahi kutuma wajumbe wake kwa Mtume. Wajumbe walipofika, Mtume baada ya kuandaliwa chakula, Mtume akasimama mwenyewe kuwaosha mikono. Si Waislamu wametoka nchi nyingine, Mtume akasimama mwenyewe kuosha mikono. Masahaba akamwambia Mtume, inna nakfika la amal, sisi tutakutosheleza, tutawaosha mikono, tutawawekea chakula. Mtume akawaambia, innahum kanu li ashabi mukrimin, watu wangu masahaba wangu walipokwenda kule kwao, hao waliwasimama wakawatukuza, na mahadamu leo wankuja eneo langu, ni haki yangu niwatukuze. Anzilu nnasa manazilahum. Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha, na hadithi imo katika Riyadhus Salihin. Mama Aisha ameketi wala chakula, akapita mtu amevaa ovyo ovyo, eleweki eleweki. Yule bwana akamwomba Mama Aisha chakula. Mama Aisha akamchukulia tonge moja akampa, akamwambia kula. Yule bwana akala akaenda zake. Akapita mwingine amevaa nadhifu vizuri, amevaa kwa heshima. Alipomwomba Mama Aisha chakula kidogo, nasikia njaa, Mama Aisha akamwambia keti tule. Yule bwana akaketi. Wale waliokuwa na Mama Aisha wakamuuliza, imekuwaje yule wa kwanza ameomba ukampa tonge, imekuwaje huyu wa pili umemkaribisha haswa akae ale?
Mama Aisha akamwambia, kwa sababu tulimsikia Mtume akisema anzilu nasa manazilahum, yule wa kwanza amvaa ovyo ovyo, tonge la mtosha, tonge tu la mtosha. Huyu mashallah ni mtu ambaye amejiweka vizuri, amejivaa vizuri, huyu haki yake si tonge, huyu haki yake ni akae ale. Anzilu nasa manazila. Hawa ndio watu wazima wa pili, ndugu zangu, ambao katika Uislamu twafundishwa lazima tuwaheshimu, kuwaheshimu viongozi wa serikali. Ndugu zangu watukufu, si masala ya kuwa labda sisi ni watumwa au isitokee fikra ya kuwa maadamu tumetawaliwa na wasiokuwa Waislamu basi sisi Waislamu hatuna haki. Tutawatukuza kwa kadri ya vyeo vyao walivyo navyo, vyeo ambavyo kwamba au heshima ambayo haitatupelekea katika ukafiri. Tutawatukuza ni maraisi, tutawatukuza ni wabunge, tutawatukuza ni mawaziri, tutawatukuza, na itabakia Uislamu wetu uko ndani ya nyoyo zetu. Mtume sallallahu alaihi wasallam alitembelewa na wale wa manaswara wa Najran, wa Kristo, takriban watu 70 walimtembelea Mtume katika amul wufud. Walipokuja kwa wingi wao, Mtume akaangalia hawa ni waweke wapi? Mtume akawaweka msikitini, nani wa Kristo, akawateremsha msikitini. Ikifika wakati wa swala, Waislamu waswali, wao hubakia kule kando nyuma kule, swala ikimalizika huingia, wakaketi, wakala humo humo, kila kitu wakafanya. Ilipofika Jumapili yao wataka kufanya ibada, wale mabwana wakataka kutoka nje wakafanya ibada. Mtume akamwambia la, fanyeni humo. Wakafanya ndani ya msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, msikiti wa Mtume uligeuka ukawa kanisa? Na hadithi imezungumzwa na maimamu wote mpaka kina Ibn Qayyim wameizungumza. Naam, kuna dhawabit. Al-Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya kuna dhawabit amezungumza. Amesema kwa hadithi hii isionekane ya kwamba basi ni kila Wakristo wakija msikitini wakitaka kufanya ibada zao waruhusiwe. La, ni dhawabit ziko, lakini kwamba ni tukio lilitokea wakati wa Mtume liko. Kwa nini Mtume aliwaacha? Ni kwa sababu anzilu nasa manazilahum, maadamu wenyewe wana dua zao, wana maombi yao, wana tukusi zao, wafanye kwa hali yao, wakimaliza wakatoka. Wakamu alipokuja Adi ibn Hatim at-Tai kwa Mtume na hajasilimu. Adi ibn Hatim at-Tai alipokuja kwa Mtume na bado hajasilimu, akamwambia Mtume, nitakuzungumza naye. Mtume akamwambia karibu nyumbani. Alipoingia Mtume alitoa kishali chake, na hajasilimu, alitoa kishali chake. Nyumba ya Mtume hakukuwa na mazulia wala makochi kama majumba yetu. Mtume akatoa kishali akamtandikia Adi ibn Hatim. Adi ibn Hatim akakaa kwenye kishali cha Mtume, Mtume yeye akakaa chini. Mpaka Adi ibn Hatim akafikiria akasema, ni mtu wa namna gani huyu? Yeye akae chini, mimi mgeni ambaye si Muislamu antandikie kishali chake nikikalie. Katika mambo yaliyomfanya akasilimu moja ni hilo. Kisha na mengine mawili, mtu akirudi katika hadithi ya kusilimu Hatim at-Tai utaona kulifanyika mambo matatu ambayo Hatim at-Tai alisema haya matatu hayawezekani ila huyu ni mtume tu, akapiga shahada. Watu wazima watatu, ndugu zangu, kumalizia hutuba yetu ni wale alulama, wanazuoni wahesabiwa katika dini ni watu wazima, heshima yao imesimama, iko pale pale. Hata ikatokea huyo mwanachuoni ni kijana ambaye wamuona kiumri wewe umempita, lakini maadamu ni mwanachuoni ana haki ya kuheshimiwa. Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa. Mtu ambaye Mwenyezi Mungu aliufungua ubongo wake ukakubali ilmu mpaka kuanzia ni barobaro, Mwenyezi Mungu amempa ilmu, hali sawa na mtu mzima Hata kama huyu mtu mzima amemshinda umri, lakini yule mwanachuoni barobaro amheshimu mtu mzima kwa utu uzima wake, na huyu mtu mzima amheshimu huyu barobaro kwa elimu yake. Zaid ibn Thabit, kumaliza mazungumzo ndugu zangu. Zaid ibn Thabit ambaye Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi, wanazuoni, Mtume asema katika hadithi kuwa Zaid ibn Thabit ndiye afradhu ummati, yani katika huu umma wa Kiislamu mtu ambaye ajua faraidhi vizuri zaidi ni Zaid ibn Thabit. Na hata ulamai wakitofautiana katika masala ya faraidhi, yule yuwasema yule yuwasema, madhhabi yetu ya Shafi'i huangalia Zaid asemaje, kauli anayosema Zaid huwa ina nguvu, kwa sababu Mtume alimesema afradhu ummati Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit ni mwanachuoni. Abdullah ibn Abbas, Mtume akiondoka duniani ni kijana miaka 13. Abdullah ibn Abbas yuwasoma kwa masahaba, miongoni mwa masahaba anaosoma kwao ni Zaid ibn Thabit. Zaid ibn Thabit yuko msikitini azungumza na watu, akitoka nje ya msikiti amuona Abdullah ibn Abbas ameshika kipando, ameshika kamba ya yule farasi wa Zaid ibn Thabit, amemleta mpaka mlangoni, yuwasubiri tu shekhe akitoka akanyage ule kipando aende. Zaid akamuuliza, na Abdullah ibn Abbas ni ibn ammi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abbas ibn Abdul Muttalib na babake Mtume Abdullah ni ndugu. Kwa hivyo Zaid ibn Thabit hakufurahi kuona ya kwamba mtoto katika nyumba ya Mtume amenishikia nini? Amenishikia farasi wangu. Zaid akamuuliza, imekuwaje baba, mbona ufanye hivi? Akamwambia, hakadha nafalu bi ulamaina, hivi ndivyo tunavyowafanyia wanazuoni. Wanazuoni lazima tuwatukuze, lazima tuwaletee vipando vyao, lazima tuwabebee viatu vyao, lazima tuwafanyie hivi. Zaid akamwambia sawa. Akapanda kipando, wakaenda, akafika mahali Abdullah ibn Abbas akajisahau kidogo. Zaid akaushika mkono wa Abdullah ibn Abbas akaubusu. Alipoubusu Abdullah ibn Abbas akamwambia, umfanya nini shekhe langu, mbona umenibusu mkono? Akamwambia, wa hakadha nafalu bi ahli baiti rasulina, na watu wa nyumba ya Mtume hiyo tuwafanyia hivi, tuwabusu mkono. Kila mmoja amecheza nafasi yake, kila mmoja amemweka mwenzake pale mahali anapostahili. Yule amemkirimu ni mwanachuoni akamletea kipando, huyu mwingine amembusu mkono akamkirimu, kwa sababu huyu nasaba yake inatokana na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, nimalizie mazungumzo na haya, nazungumza haswa na mabarobaro, wanafunzi na wasiokuwa wanafunzi. Aljazau min jinsi al-amal. Usitarajie kwamba shambani utapanda maharagwe upate pojo. Ukipanda maharagwe utapata maharagwe. Wala usitarajie kwamba utapanda mahindi upate mwembe. Ukipanda mahindi utavuna mahindi. Namna utakavyowaheshimu watu wazima leo ndiyo namna utakavyoheshimiwa wewe katika utu uzima wako, na namna utakavyowakosea adabu watu wazima wa wenyewe leo, ukawatukana, ukawadharau, ukawaona si chochote si lolote, na wewe katika utu uzima wako Mwenyezi Mungu atakuletea vibarobaro havina heshima wala adabu, vitakutukana, vitakudharau, utahisi ule uchungu ambao wazee waliohisi wakati wao ukiwafanyia, na wewe kipindi hicho utahisi, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Na ndiyo Mtume Muhammad yasema sallallahu alaihi wasallam, ma min shabin, hakuna barobaro yoyote, akrama shaykhan lisinnihi, amemtukuza mtu mzima kwa sababu ni mtu mzima. Mtume asema illa qayyada Allahu lahu man yukrimuhu inda sinnihi, ila Mwenyezi Mungu na huyu barobaro atamletea barobaro atakayemheshimu wakati yeye amekuwa nani? Amekuwa mtu mzima, kwa sababu aljazau min jinsi al-amal. Hivyo ndugu zangu vijana mabarobaro sote, kila mmoja ajue anachokipanda leo ndicho atakachokivuna. Na alhamdulillah siku hizi umri uenda mbio mbio.
Yule kijana ambaye mmepotea na miaka 15, ukija ukimwona leo tayari utamwona mvi zimemwanza, utaona sura tayari imeanza kupiga mapliti, tayari uelekea utu uzimani. Usighurike kwamba leo una nguvu, usighurike ukajiona leo kwamba wewe ndiye kila kitu. Wallahi la intala bika al-umru, ikiwa umri utakuwa mrefu na wewe, yale ambayo watu wazima wayaona leo hawawezi kutembea vizuri. Mara muone mtu mzima yuatembea amebeta, mara muone mtu mzima atakakanabu hapa na hapa kwa sababu hajiwezi. Ikiwa umri utarefuka, hapo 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 tuzunguka hapo hapo. Yule barubaru mmoja alimwambia Mtume kwa kiswa kirefu, alimwambia Mtume, mbona mimi sijui kuomba dua ndefu ndefu kama unazoomba wewe na Muadh ibn Jabal? Mtume akamuuliza, kweli wewe waomba nini? Yule bwana akamwambia, mimi naomba dua mbili tu, Allahumma adkhilni aljanna wa a'udhu bika minan nar, nitie peponi usinitie motoni. Mimi naomba hizo dua mbili, lakini nikiswali nyuma yako naona wewe una dua ndefu ndefu sizipati, nikiswali nyuma ya Muadh naona na dua ndefu ndefu sizipati, nataka nizijue. Mtume alimwambia neno zuri, alimwambia haulaha nudandin. Hata sisi wenye dua ndefu tutazunguka hapo hapo, pepo tuingie, moto tusiingie. Kwa hivyo na nyinyi mabarobaro, haulaha nudandin, mazunguka hapo hapo. Ni miaka 15, miaka 20 mtakuwa watu wazima, na kipindi hicho mtahitajia wale vijana wadogo wawaheshimu. Kama leo hukuheshimu, usitarajie kuheshimiwa wakati ule. Kama leo watukana, ngojea kutukanwa. Kama leo wapuuza, ngojea kupuuzwa. Kama leo waona hawana kazi, hawakuendelea, wako nyuma, ngojea kipindi chako na wewe uonekane huna kazi, uko nyuma. Ukiwatukuza utatukuzwa, ukidharau utadharauliwa. Mwenyezi Mungu inshallah atupe umri wa kheri na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.